Kama vijana tuliambiwa kwa miaka mingi sana kwamba tuweza fanya, tungoje, vijana ni viongozi wa siku gani? Vijana ni viongozi wa? Tuliambiwa. Tuliambiwa kesho. Si kesho imefika? Si kesho imefika? Jamani, niwaulize, muko tayari kuchukua uongozi wa nchi? Muko tayari? Vijana mko tayari? Si nyinyi ndo wanajeshi wa hii nchi? Si nyinyi ndo walimu wa hii nchi? Si nyinyi ndo madaktari? Kwa nini msikuwe rais? Ati ikifika kwa rais ndo tunachora line tunasema hapa tusikuwe na rais kijana. We will go and take this. We are not negotiating. We are not going to the table to beg. We are creating our own table and we are making our own dinner. Because we as young people.
Wacha tumkaribishe rais wa taifa letu tukufu la Kenya.
Asanteni, asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo ni fursa njema, ninafurahi sana kuwa pamoja nanyi na nimekuja hapa kujumuika nanyi kwa sababu ni vyema kuingia kwenye nyumba ya Bwana, si ndio? Na hata tunapokuja kwenye nyumba ya Bwana tunajua tunahitaji pia kuangalia masuala yetu ya kitaifa na ya nchi. Na unapotazama vijana hawa walipo hapa ni kikosi kizima kutoka maeneo mbalimbali ya taifa letu la Kenya, ambao wamekuwa miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakienda kwenye barabara kuandamana. Na tunapoangalia nyuma ni kwamba tumekuwa tukienda tukiandamana, tukiitisha kwamba haki itekelezwe, tukisema kwamba uchumi ni mbaya. Wengi wetu tulioko mahali hapa leo hii, tupo hapa kwa sababu tumetoka manyumbani kwetu. Tumeacha madhe, mabuda wako kule nyumbani, na tulikuja Nairobi ili tupige hustle, alafu tukienda home tuweze kuinua madhe, si ndio? Na sasa hivi unaona time inaenda, na ukijiangalia hivi unaona bado madhe ndio hiyo karibu, na bado mambo haiko sawa, si ndio? Tangia 1963 tumepata uhuru zaidi ya miaka 60 sasa, sisi kama taifa la Kenya, lakini hatuwezi hata kuajiri vijana wetu. Tulienda shule tukaambiwa kwamba tusome kwa bidii, ukifanya bidii ukisha graduate utapata kazi nzuri, si ndio? Sasa hizi ukienda kutafuta kazi unaambiwa hamna kazi. Na wale ambao wako na kazi wanalipwa mishahara midogo midogo, kwamba hata daktari katika nchi yetu ya Kenya hawezi hata kuishi kwa nyumba ya alipe rent yake on time. Unaangalia walimu wamesoma wamemaliza, lakini pia wanang'ang'ana kusomesha watoto wao. Hiyo sio nchi ambayo tulikuwa tunaipigania, na hiyo sio nchi ambayo tunaitaka. Na yule mtu ambaye ameumia zaidi ni kijana mdogo, sisi ambao tuko katika umri wa miaka 35 kurudi chini. Sisemi kwamba mama zetu hawaumii, kwa maana tuliona shida zao, waliuza shamba zao, wameuza mali zao, kuku, ng'ombe, kutupeleka shule, sio? Tumefika hapa na bado hatujapata ufanisi ambao tunahitaji, na hivyo ndio tunasema lazima tufanye vitu tofauti na jinsi yalivyokuwa ikifanyika, si ndio? So that's why we say it is time for change. It is time for us to transform our nation. Now change cannot happen if we do the same thing the same way. We have to do things differently this time round. And things being done differently means doing things from the people you are seeing here. This is a new generation of young people. And let me tell you one thing, age is not a thing. Miaka na umri wako si kitu. Maanake tumeona nchi mbalimbali katika ulimwengu, kwa mfano Burkina Faso, wana rais ambaye ana miaka 34 na jamaa ametransform nchi yake kabisa. Hapa tulikuja na mtu ambaye alituambia bottom up. Si mliambiwa? Si mliambiwa mama mboga? Si mliambiwa watu ya boda? Akasema kuna transformation agenda, akasema ako na plan. Sasa tunauliza kama hiyo plan yako inafanya kazi, mbona unatafuta tena mama mboga umsaidie pesa State House?
Nilikuwa nakwambia type save akasema wale wengi walitoka walikuwa wanatungojea.
Kama economy inafanya kazi, basi hamna haja wewe kutafuta mtu akuja kumpa token, si ndio? There is no need for tokenism, kwamba empowerment. Why should you empower me if you am already empowered? Tunataka tupewe opportunities. That is all we need. These young people are not here because they want to take power. They are here because they want to create opportunities for all of us. Kwamba wewe boy ukienda pale kutafuta job, lazima upate nafasi, si ndio? Umesoma, umemaliza shule na unaenda kutafuta job. Lazima kwa nchi yako lazima ikuguarantee kwamba kuna hiyo opportunity ya kupata job. Kama wewe ni mgonjwa umeenda hospitali, sio? Unatarajia kwamba madaktari watakutibu na utaweza kumudu gharama ya matibabu, si ndio? Sio ndio nchi ambayo tunataka kuishi? Na hii nchi inaishi, tutaishi nchi ambayo mabilionea wachache wanakuja wanatuibia ushuru wetu.
Alafu baadaye wanakuja wanaanza kutugawa pikipiki, wheelbarrow, cherehani, alafu watuambie tena tuwapigie kura warudi. Nani kuulize swali moja, ndiyo basi amegawa wale, ni wale wenye wako karibu na serikali ama wale ambao wanahusiana na wewe. Ulipata invitation ya kwenda State House? Hamna, si ndio? Sasa sisi ambao hatuna nafasi ama hatuna watu wanaojuana na State House tutapata cherehani lini? Kitu ambacho kinaweza kutuokoa ni nchi yetu ni kwamba lazima elimu ambayo tunaigharamia. Ukisoma pata job, hamna favor, no nothing. We are not asking for favors. We are just asking for an equal playing ground. Na ndio sababu ukiniona mimi nimejitokeza ni kwamba tutazungumza. Jina langu ni Lavani Mila. Tutazungumza, tutafanya kazi pamoja kama vijana. Tuliambiwa kwa miaka mingi sana kwamba tuweza fanya, tungoje vijana ni viongozi wa siku gani? Vijana ni viongozi wa? Tuliambiwa. Tuliambiwa kesho. Si kesho imefika? Si kesho imefika? Jamani, niwaulize, muko tayari kuchukua uongozi wa nchi? Muko tayari? Vijana mko tayari? Si nyinyi ndo wanajeshi wa hii nchi? Si nyinyi ndo walimu wa hii nchi? Si nyinyi ndo madaktari? Kwa nini msikuwe rais? Ati ikifika kwa rais ndo tunachora line tunasema hapa tusikuwe na rais kijana. We will go and take this. We are not negotiating. We are not going to the table to beg. We are creating our own table and we are making our own dinner. Because we as young people. Na ukiangalia jamani, niwaulize, Yoeli 2:28 inasema kwamba siku za baadaye vijana wataona nini? Maono. Na wazee wataona nini? Ndoto. Sasa nyinyi mnataka kuota ama mnataka maono? Mnataka kuota ama maono? Sasa mtachukua kijana ama wazee? Na ukiangalia line up ambayo imetokea saa hizi, tumeona kuna wale wanasema oh, sisi tulikuwa. Ukiangalia wale ambao wako pale 2027 hatutakuwa na kura. 2027 ni historia katika taifa la Kenya, na hatutasimama kuchagua historia kwa wale wale ambao wamekuwepo pale. Wale ambao wamekuwepo pale, hata kama ulifanya kwa mwaka mmoja, tuonyeshe ni kipi ulifanya tofauti, ndio tukuaminie tena tukupe nafasi. Ukiangalia wale waliopo, mirengo ambayo imetokea, si mnaiona? Nyinyi mkiona pale kuna mtu different, si ni wale wale tu, si mambo ni yale yale? So wanakuja kuongea tutajenga barabara, ati tutainua mama mboga, ati tutatupa pesa hustler, si ndio wanataka kufanya? Hapa kuna kitu tofauti, si ndio? And this is the new generation, and we are coming to you not to ask you to be your leaders, but we are asking you to be our partners. We want to partner with you. Tufanye kazi pamoja, si ndio? Asante sana. Najua mambo haya tunaweza zungumza na kuna mengi tu ambayo tunaweza kuyazungumzia, lakini nataka kuacha tuna jambo moja kwamba vile nimesema mwaka wa 2027 haitakuwa siku ya kupiga kura, itakuwa ni siku ya kufanya historia katika taifa la Kenya. Wacha tuungane pamoja, haijalishi wewe ni ya kabila gani, haijalishi wewe ni mweupe au mweusi, haijalishi wewe ni mrefu au mfupi, mwembamba au mnono. Kenya inataka mabadiliko na hayo mabadiliko tutayafanya pamoja, mimi na wewe. Vijana, wakati ni sasa. Asante.
Makofi ya rais, makofi ya rais. Sasa kwa sababu muda umeenda sana, ningewaambia viongozi tafadhali.